Haki ni ya wewe kuniibia pesa zangu, si ndio? Ukazihongane kwa yule mwanamke wako, hiyo ndiyo haki?
Mimi sioni kama kuna tatizo kubwa hapo.
Kulingana na hali halisi vile ilivyo, tatizo lipo. Maana nilipokea simu kutoka kwa mkuu wa wilaya na kuniuliza kama kuna tetesi yoyote ambayo imeorodheshwa kumuhusu Sandra.
Eti Sandra?
Siko peke yangu, niko na kitengo cha Flying Squad kiko nyuma yangu.
Hapo umeanza kunitisha. Nanuzia woga. Ah, nanuzia woga.
What? Ati Saidi anataka kujinyonga? Haiwezekani, lazima nikamuone, liwalo na liwe.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Lo, na huyo Abusu Sandra ko wapi? Hapa naona obi namba yake na hata ina maelezo ni kwa nini alishikwa. Hapa sioni kama ameshikwa na kosa gani.
Haya bwana Chacha. Ujambo?
Salama salama. Ehe, mfanye vizuri kuja.
Bwana Chacha bwana. Kwani kuna nini?
Dakika chache zilizopita nimepigwa simu kutoka makao makuu. Tumeambiwa tukompile ripoti zote zifanyiwe scanning na zipelekwe headquarters.
Bwana Chacha bwana. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa linakutia tumbo joto, hmm? Kwani ni mara ya kwanza sisi kufanya kazi kama hiyo?
Hata hatuanzi leo, ila
Ila nini sasa? Hmm? Kama kila kitu hapo tayari ni kama kiko wazi. Ama ni handwriting ndo inakusumbua?
Hata handwriting haitatizi, lakini kuna hii OB namba Sun 7431 inaonekana ilifutwa futwa ama haikuandikwa vizuri.
Mi naona haikuandikwa vizuri hiyo. Bora tu achane nayo.
Na kama iliandikwa kimakosa, mbona haikurekebishwa? Singesema hivyo. Sun 7432 ipo namba kabla yake Sun 7430. Na kama iliandikwa kimakosa, mbona haikurekebishwa?
Hata mimi nashindwa kuelewa kwa nini haikurekebishwa.
Na sasa huyu mahabusu yuko wapi? Kwa jina Sandra.
Hilo swali labda Sergeant Muna ndo anaweza kulijibu.
Kwa maana mimi sina kabisa nijualo kuhusu hilo.
Iwapo utasema hivyo, wataka nipeleke habari gani huko headquarters?
Unajua bana, mambo ya headquarters yamekuwa ovyo kabisa tangu Sergeant Biro apandishwe madaraka.
Mzee Shindo, hivi utaacha lini kukodoa macho na kuangalia uovu ukitendeka?
Kivipi? Mbona nitakuwa sikuelewi tena.
Unajua Bwana Shindo, siku zote mwenye macho haamini tazama. Halafu itakuwa aibu sana tukiona familia yako inadhalilika namna hii.
Mbona bado hapo naona fumbo? Hebu nenda straight forward.
Mzee, hem zinduka na uyavalie njuga hayo maneno.
Yeah.
Kwa maana si vyema kuona tukigereshwa gereshwa na kale kamtu kafupi kama nyundo.
Yaani ati kamtu kafupi kama nyundo. Jack, hapo mbona unazidi kunipotosha?
Ati kukupotosha. Hapa ninacho nikimaanisha ni Sergeant Paul. Amekuwa nyoka sana hapa Kajitulizeni na kujifanya ni mtu mwerevu.
Jackie, mbona unaniambia maneno mazito namna hiyo? Una maana gani kwani?
Ina maana mzee hujajua mimi maana yangu iko wapi?
Bado.
Sasa nikuulize kitu. Sandra yuko wapi? Na Saida yuko wapi?
Sasa hapo mimi sasa nimeenda kupata hiyo picha. Hata hivyo sijui wako wapi.
Unaona sasa mzee? Nikisema utasema nimesema. Lakini bila shaka taarifa zinazoenea katika runinga yetu ya Kajitulizeni ni
Ni ufisadi, kupotea kwa watu, eh? Hata pia watu kuuliwa kiholela.
Haswa mzee wangu. Sasa basi ukae kijua maisha ya Sandra yapo hatarini. Kwa hivyo inakufaa ufanye halahala ukamuokoe mwanao, la sivyo Sandra atapoteza uhai.
What? Na nani? Na wako wapi?
Sergeant Chacha bana, mimi sioni haja kabisa ya kutumana hiyo ripoti. Wewe ungeacha tu ikae.
Hapana, ni lazima nitumane. Kumbuka hii tarehe si kwa duty, ni wewe ndio ulikuwa duty. Kila mtu na mzigo wake.
Kwa hiyo umeamua mbaya mbaya, si ndio?
Kama mbaya acha iwe mbaya. Nitasikiliza wewe ama nitasikiliza mkuu? Mwenye mamlaka anaweza nipiga kalamu.
Okay, sawa basi.
Okay, sawa. Yuko wapi Sandra?
Sergeant Chacha bana, mimi nishakwambia toka mwanzo mambo ya Sandra ulizana na Sergeant Muna, mimi siyajui.
Nitamuulizaje Sergeant Muna ikiwa ninajua wewe ndio unahusika moja kwa moja na kesi ya Sandra? Ni lazima utaniambia Sandra yuko wapi, maana wewe hiyo siku ulikuwa duty.
Hata kama bana. Kwa hiyo utakuniambia wewe umekuwa CID ama?
CID ama kweli?
Okay. Now I see your true colors. Sasa basi, check your steps, kwa sababu hapa umegusa pabaya, na kuanzia saa hii umetangaza vita baina yangu na wewe.
Haijalishi, nitatetea haki hadi wakati wa mwisho, na ikizidi nitaita wanahabari waje mwage mtama wote.
Okay. Kwa hiyo unaongea hivyo ukimaanisha wewe ndio mtetezi wa nyonge, si ndio? Ni namba hii. Hebu angalia, mwambie mwenyewe hayuko.
Acha upuzi wewe, kila mtu na mzigo wake bana.
Kweli nimeamini kikulacho kingoni mwako. Anapiga tena.
Sikiza Sergeant Paul, nakupa masaa 24 umrudishe Sandra nyumbani.
Shit!
Mzee Shindo, haya si maneno yangu. Sergeant Paul aliapa kumtoa uhai Sandra ili akaweze kujinufaisha na bagi alilookota Sandra.
Bagi? Yaani bagi liliokotwa na Sandra. Leo hii ninamtoa uhai Sandra. Sandra. Nasema Sandra. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Hapana.
Haiwezekani nini mzee wangu? Hebu kwanza punguza pressure, kwa sababu bado habari zipo na ziko za moto. Hivi tunavyoongea, Sandra na yule mtangazaji wa runinga ya Kajitu wametekwa nyara na hawajulikani walipo.
Okay. Hivi wanaambia ni ukweli kwamba Sergeant Paul anahusika utekaji nyara wa huyu Sandra? Basi nasema basi, kuanzia leo nimetangaza uhasama kati ya familia Mzee Shindo na Sergeant Paul.
Bwana Shindo, hiyo haitoshi. Hatua madhubuti lazima ichukuliwe na masharti yatumike tukaweze kumwokoa Sandra.
Nasema sasa, unaona wewe tufanye nini?
Hapana mzee, usiniulize eti tu nina mpango gani. Jibu unalo hapa. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, muone inspekta na umueleze ukweli. Hiyo njia hiyo ndio itatusaidia sisi kumwokoa Sandra.
Nimepata wazo. Hapana, ni sharti nimuone huyu Sergeant Paulo. Sasa kwa inspector, nikimpata nitamshika kisawasawa, nitamalizana na yeye.
Sasa hapo utakuwa unatumia. Hapana mzee wangu, ukisema umshike umalizane naye, hapo utakuwa umejichukulia sheria mkononi na inaweza ikakugeuka. Hapa cha msingi, fikisha ujumbe mahali husika, utasaidika na mtoto utampata akiwa salama.
Yaani Sergeant Paulo, kumbe unaweza kunyonyesha unyonge kiasi hicho?
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni.
Hivi unajua nikiwa hapa nafuatilia baki iliyoibwa ya thamani kubwa sana.
Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Alafu unajua endapo nitafanikiwa kupata, umaskini nitakuwa nimeudunga kisu.
Ah, usinichekeshe. Hivi ina maana hiyo bag ina mali ya thamani kubwa kabisa.
Ndiyo, thamani kubwa, mabilioni.
Sasa na hivi ulijua alikotorokea, ndio maana uko huku unamtafuta.
Kama nilivyokuambia, niko hapa kumtafuta na pia kutafuta ngozi za wanyamapori na pembe za ndovu.
Oh. Lakini sasa huoni unahatarisha maisha yako kumtafuta mtu hata usiyemfahamu?
Sikia nikwambie, for you to succeed and achieve your goals, you have to risk yourself.
Ni kweli, lakini hebu fikiria. Wewe uko hapa haumjui na unang'ang'ana tu kumtafuta. Hivi hauoni unapiga bizi kwa nchi kavu? Mwisho wa siku Utajiumiza wewe. Sitaacha mimi kukushukuru kwa fadhila ulizonionyesha. Yaani hata sijui ingekuwaje kama si wewe.
Wala usijali, na pia hupaswi kunishukuru mimi, ila mshukuru Mwenyezi Mungu, maana mimi najua yeye ndo alinituma mimi kuja kukuokoa wewe.
Hivyo hivyo sitaacha kukushukuru mimi. Yaani nakuombea Mungu akubariki sana sana.
Mbali na hayo yote kutokea, lakini askari ulioniambia ndo askari shupavu kabisa.
The real man, yaani Sergeant Paul. Hizo sifa unazompa si zake, maana yule ni askari ambaye amezoea kuvuna mahali hajapanda.
Kivipi? Maana navyojua mimi, hiyo ndio kachoro bora kabisa miongoni mwa wengine.
Yaani hizo sifa zote unazompa hazimfai hata kidogo, yaani hazimfai kabisa. Mwanzo nikikumbuka yale yote ambayo amenipitishia yule, yani hana utu hata kidogo, hana utu kabisa.
Okay, ila natamani sana kujua sababu hasa iliyofanya mpaka Sergeant Paul kufanyia unyama huu.
Sioni sababu, sioni sababu hapa kabisa.
Ukisema hivyo utakuwa umesema uongo.
Kivipi?
Lazima kuwe na sababu. Haiwezekani ushikwe wewe kwa seli na ushikwe tena wewe kwa gari na uletwe katika msitu wa wanyamapori kama huu.
Uko sawa, uko sawa kabisa, maana usilolijua ni sawa tu na usiku wa giza. Alafu nionavyo mimi ni kama unamjua huyu Sergeant Paul, maana hapa tuliko ni mbali sana.
Nikwambie tu ukweli, mimi hapa huletwa na biashara haramu za madawa ya kulevya na pia pembe za ndovu, na huyu Sergeant Paul yeye ndo hutusaidia sisi sana, wakishirikiana na huu mkubwa wake Inspector Biro.
Okay, nimeanza kufunguka masikio sasa, kwa sababu hata chanzo cha haya yote ni kwa sababu nilikataa kula uroda naye.
Usiseme. Lo, kwani kuna penzi la lazima?
Basi hata si hayo tu, tena kutia msumari kwa kidonda. Alifanya mahusiano na dadangu mdogo na mwisho wa siku akampachika mimba. Tena ni mwanafunzi wa shule ya msingi.
Wow! Sergeant Paul ni mnoma kweli. Ina maana baada ya yeye kumpachika mimba binamu yako, akaona haitoshi, akaona akukatie na wewe pia. Ila siamini unaambiayo. Hata hivyo, I came here to kill two birds using one stone.
Kisema hivyo wamaanisha nini?